Kufikia wakati huu sasa, naomba nimkaribishe mkuu wa shule mwakilishi. Kama tulivyoambiwa, haya ni mahafali ya pamoja, kwa hiyo wanafunzi hawa wanatokea shule tofauti tofauti kadhaa. Basi nimkaribishe mwakilishi, mkuu wa shule mwakilishi kwa ajili ya taarifa ya maendeleo ya shule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taarifa ya maendeleo ya shule, sherehe za mahafali ya kuaga wahitimu wa kidato cha sita 2024 Ilala Islamic Schools. Kila siku njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Rehma na amani ziwe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba zake na wale wote waliomfuata hadi siku ya mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, walimu, wazazi, walezi, wanafunzi wahitimu na wanaobaki, karibuni sana katika sherehe za mahafali ya pamoja ya kuaga vijana wetu wanaohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita siku chache zijazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kuungana nasi katika sherehe hizi ambazo zinafanyika katika ukumbi huu wa Mafao House. Huu ni mwendelezo mzuri wa mahafali ya pamoja ambayo yamekuwa yakifanyika kwa takriban zaidi ya miaka 5 kwa kidato cha sita. Mara zote tumekuwa tukifanya katika viwanja vya Masjidi Takwa vilivyopo Ilala Bungoni, lakini kutokana na hali ya hewa tumelazimika kuja kufanyia hapa. Mwaka huu tunawaga wahitimu 150 kutoka shule nne za sekondari. Wasifu wa shule hizo ni kama ifuatavyo. Namba moja, Ilala Islamic ipo Ilala, mtaa wa Arusha. Hii na kidato cha kwanza hadi cha sita na ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Namba mbili ni Al Haramain Islamic. Shule hii ipo Kariakoo gerezani, kidato cha kwanza hadi cha sita, bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Tunayo pia Kinondoni Muslim. Shule hii ipo Kinondoni, kidato cha kwanza hadi cha sita, bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule ya nne ni Kunduchi Girls Islamic, ipo Kunduchi. Hii na kidato cha kwanza hadi cha sita, bweni na kutwa kwa wasichana tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule hizi upo imara na umejipanga vyema katika kuhakikisha kuwa na wanafunzi wanasimamiwa vya kutosha kwa kushirikiana na wazazi na wadau wengine. Shule zote zina walimu wa kutosha na zina mazingira mazuri kwa wanafunzi kufikia ndoto zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa shule zote tunafundisha taasisi zote za sayansi, biashara, dini, lugha na sayansi ya jamii. Pamoja na taasisi hizi pia zipo programu za kitaaluma na kimalezi zinazofanyika katika shule hizi na kuongeza ufaulu na kuwalea katika malezi bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu zilizofanyika kwa wahitimu hawa wa kidato cha sita ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu insha Allah zilijikita hasa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kuwawezesha kufaulu mitihani yao ya mwisho. Eneo la pili, kuwapa stadi za maisha za kuwasaidia kukabili changamoto zilizopo. Eneo la tatu, kuwajengea ari ya kujitoa na kujitolea kwa ajili ya jamii. Eneo la nne, kuwapa malezi bora yatakayowawezesha kuishi katika jamii. Eneo la tano na la mwisho, kuwapa mbinu za kuishi maisha ya vyuo vikuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, zifuatazo ni baadhi ya programu ambazo wahitimu walishiriki. Kwanza, walishiriki kambi ya masomo ya pamoja. Pili, semina za fursa za vyuo vikuu vya nje na ndani. Tatu, ziara ya mafunzo katika kliniki ya elimu. Nne, kutembelea vituo vya watoto yatima. Tano, kujitolea kwa kuchangia damu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nieleze mafanikio ambayo Tumeyapata kutokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wazazi, wamiliki wa shule hizi, walimu na wadau wetu wengine. Chini ya uongozi makini, shule hizi zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani na mashindano mbalimbali. Mwaka 2023 walihitimu wanafunzi 126 kwa shule zetu zote, na wanafunzi wote walifaulu masomo yao na kupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu. Alhamdulillah. Tunatarajia mwaka huu kufaulisha tena kwa 100% insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mafanikio haya zipo tuzo mbalimbali ambazo tumezipata kwa kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Zilizopo meza kuu ni baadhi tu ya tuzo hizo. Zipo tuzo nyingi zikiwemo za ufaulu na mashindano ya Ramadhani Quiz yanayoshirikisha shule za sekondari mkoa wa Dar es Salaam zinazotolewa na An-Nahli Trust. Mfano tu ni mwaka 2022 tuzo zote zilinyakuliwa na shule zetu, ambapo shule ya kwanza ilikuwa Kunduchi Girls, ya pili Ilala Islamic na tatu ilikuwa Qiblatain. Shule ya Ilala Islamic ilishika nafasi ya sita kitaifa kwa shule zilizoongeza ufaulu kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto kadhaa ambazo tumekuwa tunakumbana nazo katika usimamizi wa shule hizi. Licha ya changamoto hizi, tumeendelea kupambana nazo ili kuhakikisha tunafika mbali zaidi. Baadhi ya changamoto zinazotukabili ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, baadhi ya wazazi kushindwa kulipa ada kwa wakati. Pili, kupanda kwa gharama za uendeshaji. Tatu, baadhi ya wazazi kutotoa ushirikiano katika kukabiliana na changamoto za malezi ya wanafunzi. Nne, uhaba wa wanafunzi kwenye baadhi ya shule zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto nyingine kubwa za kisera ambazo zinatukabili katika kada hii ya elimu. Kwa nafasi yako, tunaamini utaweza kuzipatia ufumbuzi insha Allah. Changamoto hii ni ya masomo ya dini kutotambuliwa katika udahili wa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vya kati. Mheshimiwa mgeni rasmi, dini ndiyo nyenzo kuu inayomwezesha binadamu kuwa na maadili mema. Kutotambua masomo ya dini katika udahili wa kuingia vyuo vya kati ni kuwaondoshea ari wanafunzi wa kusoma masomo ya dini. Hakuna sababu yoyote ya kitaalamu inayosababisha kutotumika ufaulu wa masomo ya dini katika udahili wa vyuo vya kati. Masomo ya dini yamepitishwa na wizara yenye dhamana na yana nyenzo zote zinazohitajika ikiwemo mukhtasari, vitabu vya kiada na ziada, vyuo vya kuzalishia walimu, utahili wa mitihani ya taifa. Tunaomba serikali yetu sikivu ilifanyie kazi suala hili, kwani itaongeza ari na hamasa kwa watoto wetu kusoma dini ambayo ndio nyenzo kuu ya kumuandaa kuwa na maadili mema. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kutumia fursa hii kuipongeza serikali yetu sikivu kwa kazi kubwa inayofanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya kufanya maboresho ya mtaala wa elimu. Katika maboresho hayo zimeundwa tahasusi mpya 49 zikiwemo za dini na lugha ya Kiarabu. Pongezi zetu pia kwa Wizara ya TAMISEMI kwa kutenga shule za umma kwa ajili ya kudahili wanafunzi waliofaulu masomo ya dini na lugha ya Kiarabu. Shule hizo ni Tambaza Sekondari iliyopo Ilala, Dar es Salaam, Benjamin Mkapa iliyopo Ilala, Dar es Salaam, Aboud Jumbe Sekondari iliyopo Kigamboni, Dar es Salaam, Mwera Sekondari iliyopo Pangani, Tanga, Mkingaleo Sekondari iliyopo Mkinga, Tanga, pamoja na Ikwiriri Sekondari iliyopo Rufiji Pwani, pamoja na Makongo Sekondari iliyopo Rufiji Pwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto zilizopo tumeweka mipango ifuatayo. Kwanza, kumuondoshea mzazi changamoto za malipo kwa kuweka ada nafuu zaidi kwa utaratibu mwepesi na mzuri kwa mzazi kulipa ada kwa awamu nne. Pili, kutanua wigo wa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa elimu na programu za kimaendeleo za shule ikiwemo wazazi, mamlaka za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na viongozi mbalimbali wa kidini. Tatu, kuboresha miundombinu ya shule au kuboresha miundombinu ya shule zetu kuwa ya kisasa zaidi. Nne na mwisho, kuongeza idadi ya wanafunzi kwa kutoa matangazo na kuwashirikisha wadau. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kujumuika nasi katika hafla hii ya kuaga wahitimu wa kidato cha sita 2024. Ama hakika tumefarijika sana kuwa nawe katika siku hii ya leo muhimu. Kwa nafasi uliyokuwa nayo, tunakuomba uendelee kutuunga mkono katika jitihada hizi za kuielimisha jamii kifikra, kihali na mali kwa kutatua changamoto tulizozitaja au kushiriki kufanikisha mipango tuliyojiwekea. Tunatambua juhudi zako katika kusimamia viwango katika kuwaandaa wataalamu kupitia NACTVET. Tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya hasa ya kuhakikisha kuwa vyuo vyote vinatoa mafunzo kwa kufuata kanuni na taratibu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie mafanikio makubwa katika majukumu yako ya usimamizi wa Baraza la Ufundi. Wabillahi tawfiki.
Shukran mwalimu. Anaelekea kukabidhi risala hiyo kwa mgeni rasmi. Naam, shukran jazila. Sasa nichukue fursa hii kumkaribisha meneja kwa ajili ya salamu maalum za meneja wa shule hizi, na baada ya hapo nitamkaribisha Sheikh Othman Zuberi kwa ajili ya salamu za wazazi. Sheikh Othman Zuberi atazungumza kwa niaba ya wazazi wote wa wanafunzi. Mwalimu Buhero, karibu sana kwa salamu za meneja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu. Nimesimama kwa ajili ya kutoa salamu za mameneja wa shule zetu hizi ambazo zinahitimisha wanafunzi wa kidato cha sita leo hii, na ni kwa niaba, kwa sababu shule ziko nne na ni hatuwezi kusoma wote wanne, anasema tu mmoja kuwakilisha. Na salamu zetu hizi zimejikita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ilikuwa ni taarifa tu za kiujumla kama muktasari wa taarifa yetu ilivyosema ya maendeleo ya shule kwamba tunazidi kukua alhamdulillah. Ukiangalia mahafali yetu ya mwaka jana wakati tunafanya katika viwanja vya Masjid Taqwa walihitimu wanafunzi si zaidi ya 100, lakini leo hapa tunawaaga wanafunzi takriban 150. Kwa hiyo tunazidi kukua na tunaomba mtuombee dua zaidi, na hii ni kutokana na ushirikiano wa wazazi na wadau wote ambao tuko nao, lakini bila kuwasahau wamiliki wa shule hizi wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa nafasi kubwa sana, mchango ni mkubwa sana, tunawapongeza sana. Lakini pia wakati utambulisho unafanyika hapa, kuna baadhi ya wadhamini wa Masjid Taqwa walikuwa hawajafika. Nitumie fursa hii na mgeni rasmi watambue uwepo wao. Tunaye makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Masjid Taqwa Ilala Bungoni, Sheikh Abdallah yuko pale, Sheikh mkono mgeni rasmi ya kuone. Lakini tunaye mjumbe wa bodi Mwalimu Isa Lamudi yuko pale. Shukran. Tunaye kakaangu pale Saidi Chande almaarufu, karibu sana. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, katika ripoti hii imetajwa hapa tuna taasisi ambazo zimeundwa, na kwa kweli hii tunaipongeza sana serikali yetu. Serikali imekuwa sikivu, tumekuwa tukizungumza kwa takribani miaka miwili mfululizo. Mwaka juzi tulikuwa na katika mahafali yetu kidato cha 4 tulikuwa na mgeni rasmi waziri wa elimu Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Tulikuwa na Hoja maombi yetu manne ya kisera, ukiacha changamoto hizi za kiuendeshaji wa kawaida, tulikuwa na mambo manne tulimkabidhi, tukaomba afanyie kazi. Tulimweleza swala la kutokuwa na taasisi za dini, kwamba somo la Islamiki halina taasisi kiasi ambacho wanafunzi wanaona kama ni somo la ziada, wakati vyuoni kule ziko kozi ambazo zinahitaji mwanafunzi awe amefanya somo la Islamic knowledge. Kwa tukaomba sana Mheshimiwa Waziri alichukua alifanyie kazi, taasisi za masomo ya dini zianzishwe. Na alhamdulillah juzi hapa tumetangaziwa kwamba taasisi za dini zimeshaanzishwa. Kwa kweli kwa hilo nitoe pongezi kwa serikali ya Mama Samia chini ya waziri mwenye dhamana Wizara ya Elimu kwa kulifanikisha hili. Lakini pia tulieleza changamoto ya shule za serikali kutokuchukua wanafunzi waliofaulu katika masomo haya, taasisi za dini na za lugha ya Kiarabu. Tunashukuru pia juzi Wizara ya TAMISEMI kama mwezi mmoja uliopita ilitangaza shule ambazo zinachukua wanafunzi waliofaulu. Kwa ndugu zangu wazazi, wanafunzi hawa wanatakiwa tuwahamasishe wasome taasisi hizi, na zimetangaza kwenye mitandao ya kijamii, ziko taasisi karibuni 9 za lugha ya Kiarabu na taasisi karibuni 6 za masomo ya dini. Lakini pia tulieleza changamoto ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, masomo ya dini kuto kutambuliwa katika udahili wa vyuo vya kati. Hii changamoto hii mheshimiwa naona hajaigusa, na leo tunamuomba sasa mheshimiwa mgeni rasmi, katibu mtendaji, aichukue hii, na hii ipo ndani ya uwezo wake, kwa sababu vyuo vya kati hivi viko chini ya NACTVET na hawa wanaotengenezea sera. Utasikia vyuo vinatangaza kwamba tunapokea mwanafunzi kozi ya certificate awe na D4 isipokuwa somo la dini. Kwa kweli mheshimiwa mgeni rasmi, hii kauli sisi imekuwa haitufurahishi. Yaani kuwa masomo yote yanatambulika hadi muziki, yaani hadi D ya muziki, D ya fine art inatambulika, lakini D ya Islamic haitambuliki. Kwa kweli ndugu mgeni rasmi, tunaona ile eneo tulitazame tena. Haya masomo ya dini alhamdulillah yamewekwa vizuri, yanao muktasari wake syllabus, yanafanyiwa mitihani na Baraza la Mitihani Taifa NECTA, yana walimu wake vyuoni, zipo kozi tayari kwa kuchukua walimu hawa, na mabadiliko, maboresho ya mitaala yamekuja kuboresha zaidi. Tunaomba mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hii uibebe, tunajua iko ndani ya uwezo wako. Tunaomba sana na tutafurahi sana tukisikia kwamba jambo hili limepata ufumbuzi. La tatu ndio lilikuwa somo la dini, na alhamdulillah mheshimiwa tumemsisitiza atakuja kulichukua. Naomba MC sio yuko wapi? Uje uendelee ratiba yako nyingine inshallah.
Shukran Mwalimu Buhero. Kama nilivyotanabahisha hapo awali, nimkaribishe sasa imamu wa Masjid Shafi Sheikh Othman Zuberi. Mashallah, tayari katibu wa vijana huyu, basi anaonesha ule ujana wake, ameshafika hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kaka yangu Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ilala, wataalamu wetu wote wa IDF mliokuwepo hapa na wazazi wenzangu pamoja na wageni wote mlioalikwa, wanafunzi, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niko hapa kwa niaba ya wazazi na nastahiki hivyo pamoja na kwamba ni katibu wa vijana, kwa sababu na mimi nami na kijana wangu yuko form 5 sasa, lakini mimi ndiye mlezi wa baadhi ya vijana hawa katika kambi ya Ilala Islamic pale Masjid Shafii mtaa wa Arusha, kwa sababu mimi ni imamu mkuu wa Masjid Shafii mtaa wa Arusha, na nimekaa nao wengine nimekaa nao kwa miaka 6, wananijua vizuri na mimi nawatambua vizuri.
Lakini kuna wengine nimekaa nao kwa hiyo miaka miwili ya 5 na 6 na nimeshiriki katika kuwalea. Na nafasi kubwa kwa niaba ya wazazi wenzangu, kwanza kutoa shukurani za kipekee kwa IDF, taasisi yetu ya wataalamu ambao ni wasimamizi wa hizi Ilala Islamic Schools. Ni wataalamu ambao kwa kweli hawalali, hawali, hawatulii, wanakwenda mbio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana, hasa hasa vijana wanyonge wa Kitanzania, wanaelimika na kustaarabika. Na hilo mimi nalishuhudia kwa sababu naishi nao karibu sana. Hawana tamaa. Hakuna miongoni mwao anayemiliki ndege wala meli, gari, pikipiki, hata baiskeli hawana. Wako wanatembea mitaani na makaprasha yao. Ukiwaona wanachowaza ni kwamba namna gani vijana wa Kitanzania wataelimika, vijana wanyonge wa Kitanzania watastaarabika, na wamelenga kabisa kusaidia makundi maalumu, yatima, watoto wanaotoka katika familia maskini zaidi, watoto wenye vipaji vizuri lakini hawana wasimamizi. Ndio watu ambao wanashughulikiwa sana na IDF. Kwa kweli ni watu wa kushukuriwa sana. Tukifikia tunachuma matunda kama haya kwamba vijana wameandaliwa sasa wanakwenda chuo kikuu, lazima shukurani zetu za kwanza tuzipeleke kwa wataalamu wetu wa IDF, tena kutoka moyoni kabisa. Na mimi natamka kwa niaba ya wazazi kwamba jazakumullahu khaira. Mtaalamu wetu Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa kheri. Natambua kwamba IDF katika baadhi ya maeneo hawajaeleweka. Wako wanaowaona ni waporaji wa misikiti, wako wanaowaona ni wakandamizaji wa haki za Kiislamu, ni watu wababe wamekuja kwa ajili ya kuleta mageuzi yasiyoeleweka. Lakini kama ukitulia na kutafakari safari yao katika kuhakikisha kwamba wanasimamia hizi schools, hizi shule na kuwezesha vijana wa Kitanzania hususan wanyonge kupata elimu, ndo utaiona dhamira njema iliyokuwa katika vifua vyao. Kama ingelikuwa wanalenga kujilimbikizia mali kwa miaka hii, ingekuwa hakuna ambaye tunakaa naye hapa. Ingekuwa hakuna mtu tunamfikia kumuona mpaka, yani Buhero kumuona mpaka uandikishwe jina upimwe corona. Yani maana yake amejilimbikizia, tajiri tayari kashaiba misikiti yote, ana hela. Wenye hela maisha yao, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu yanakuwaje, ingekuwa wamebadilika. Lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Nia njema hiyo itaonekana kwa nchi nzima. Na tunalishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ni miongoni mwa taasisi kubwa za Kiislamu nchini ambao wameonyesha imani kwa taasisi ya IDF. Tunashukuru sana kwa sababu ni chombo chetu kikuu cha Waislamu nchini na kina wataalamu, kina viongozi wazoefu mahiri, lakini wamekuja na wao wakawekeza imani yao kwa IDF na wakawagawia baadhi ya taasisi zao za kielimu waziendeshe. Kwa hiyo hapa unadhihiri ule wema wa IDF. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini shukrani pia za wazazi ziwaendee walimu wetu ambao wamewafundisha watoto wetu kutokea huko chini mpaka sasa wamefikia hii kumaliza leo kidato cha sita. Mwenyezi Mungu walimu hawa atawabariki na atawalipa kila la kheri. Wanakutana na mambo magumu, mambo mazito, mambo makubwa. Watoto hawa wametoka katika makabila tofauti tofauti, wamepata malezi tofauti tofauti, lakini walimu hawa wamekuja kuwa shape katika sura ya Kitanzania, sura ya Kiislamu, nidhamu ya aina moja. Kufanya hivyo ni kazi nzito sana, sio rahisi. Na pia tunajua kwamba walimu wanaacha vingi, wanapoteza vingi. Na katika maisha yetu ya kawaida haya Uswahilini, kuwa mwalimu maana yake ni kusaliti, kwamba dunia huitaki, wewe unataka huru laini peponi. Yaani mwalimu wewe wa dini, wewe wa shule, wewe kuna ile lugha ile ya zamani kwamba walimu ni wito. Sijui bado ipo, sijui ime expire, lakini tulikuwa tunaisikia sana kwamba ualimu ni wito bwana. Wewe somesha tu, usijali njaa, usijali jua, usijali mvua. Alafu anakuambia ualimu ni wito, yuko kwenye shangingi moja kali sana. Na nina kazi yake aliyopewa laini namna hii, anaandika tu kitu kidogo alafu mshahara wake kama wote. Mwenyezi Mungu ndo anavyofanya hivyo maisha haya. Kwa Kwa hiyo mimi niwaombee Mungu waalimu wetu, wataalamu wetu hawa walimu, Mwenyezi Mungu inshallah awatengenezee majambo yao, na niwaombee pia Mwenyezi Mungu inshallah ajalie huruma kwa wakubwa zao hawa IDF, wawahurumie, wawahudumie, wawasimamie ili waweze kututengenezea watu wazuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema hayo niseme kwamba pia kwa nafasi yangu ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Misikiti Kata Ilala. Pia vile vile tunashukuru sana kwa kata yetu ya Ilala kuamshwa hasa hasa katika nyanja hii ya kielimu kwa kuwekwa skuli mbalimbali na taasisi hii ya IDF, na tunasema kwamba tunaunga mkono juhudi hizi na tutaendelea na wazee wetu kuwaunga mkono mpaka mwisho wa tone letu la damu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Othman kwa maneno hayo adilifu. Basi kama ambavyo imeelezwa, IDF wao ni waendeshaji, lakini vituo hivi vinavyo wamiliki wake. Vituo vingi vya IDF vipo kwenye misikiti, na kwa hakika bodi za wadhamini wa hii misikiti ndio wanaomiliki hizi shule. Basi kwa niaba ya wamiliki hawa, kwa niaba ya bodi hizi za misikiti, nimkaribishe makamu mwenyekiti wa bodi ya Masjid Taqwa Sheikh Abdallah aweze kutoa salamu na neno kwa niaba ya wamiliki wa vituo hivi vya kielimu. Sheikh Abdallah, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya katika ukumbi huu. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuja kutuongoza umma huu na kuupa elimu. Jukumu langu ni dogo sana kutokana na nyakati hizi, nimepewa jukumu kwa niaba ya wamiliki wa mashule kadhaa tutoe salamu na sisi kwa ajili ya IDF. Kwa kweli tumeanzisha vituo lakini tulishindwa kuviendesha. Wenzetu wa IDF wakatuunga mkono. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Othman Zuberi, wao wana wataalamu. Wakaja tukajadiliana nao jinsi gani ya kuendesha vituo hivi. Alhamdulillah, wameshika vituo na sasa matunda ya vituo hivyo ndo hawa vijana mnawaona hapa mbele yenu. Tunatarajia inshallah sio hawa tu, wameshatoka huko nyuma makundi kwa makundi. Na kwa kweli watu wengi wananufaika. Waislamu wengi wamenufaika na vituo hivi kwa kusomeshewa watoto wao kwa gharama nafuu au bure kabisa kwa kujitoa kwao. Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila lilokuwa la kheri. Na sisi kama wamiliki wa vituo hivyo tunaahidi tutaendelea kushikana na mkono mpaka tujue mwisho wa hatima yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri, awape nguvu na umoja wa kuendelea kushikamana na sisi katika kuwaendeleza vijana wa Kiislamu katika Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Abdallah kwa salamu hizo fupi lakini pia zilizojaa dua zinazotoka moyoni. Basi sasa imefika wakati wa mimi kuacha kuwa na kuja hapa mbele na kukaribisha watu. Kwa ruhusa yenu viongozi mliopo jukwaa kuu, nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh wetu wa wilaya, mwenyeji wetu Sheikh Mwinyipingu, ambapo atatugaia nasaha zake matayasar, lakini nitamuomba baada ya salamu zake aweze kumkaribisha mgeni wetu maalum, mlezi wa shule hizi Sheikh Dr. Alhad Musa Salim, naye tutamuomba baada ya salamu zake aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza na hadhara hii. Mwalimu Buhero, hekima utaniongoza, wanakuja hapa au wanazungumza hapa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Walimu wanaosomesha Qur'ani Tanzania JUWAKUTA, lakini pia ni mlezi wa taasisi hii ya IDF, lakini kwa namna ya kipekee kiujana na kimazingira na kifuraha zaidi ni mwenyekiti wa mashekhe wote wapenzi wa Yanga Tanzania, Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Waheshimiwa meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwepo hapa katika eneo hili tukiwa na shabaha na dhamira ya kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kuyatenda yale yote ambayo anataka Allah tuyatende katika siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Lakini swala na salamu zimuendee kwa wingi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Sambamba na hilo, niungane na wenzangu wote waliotangulia kutoa shukurani zetu za dhati kwa IDF kutokana na kazi kubwa na shughuli wanayoifanya na namna walivyojikita katika sekta ya elimu, jambo ambalo ni muhimu kwa ustawi wa wanadamu. Siku zote tumekuwa tukijua na tunalitambua hilo kwamba jambo la kwanza ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliloambiwa na kuagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kusoma. Kwa hivyo taasisi hii kwa hili ambalo wanalolifanya na hususan walivyochukua lile jina na limebeba jina la wilaya yetu ya Ilala, kwa kweli Mwenyezi Mungu awakunjulie kila jambo lililokuwa zuri. Na mimi katika jumla ya salamu zangu nitoe wito kwa misikiti yote yenye nafasi katika wilaya ya Ilala ambao wanashindwa kutumia nafasi hizo, basi ni vyema sasa tukawakaribisha IDF kwenye nafasi hizo na wakajaribu kuwekeza katika sekta hii ya elimu, kwa sababu ndiyo msingi mkubwa. Na kama tunavyojua, hivi juzi Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ametoa agizo kwa Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla kujikita katika sekta ya elimu. Sasa kwa kuwa jambo hatuliwezi kulisimamia, lakini wako watu wanaweza kulisimamia, ni jambo la kuweza kukaa na kulizungumza, kuingia makubaliano ya pamoja, na hawana nia wala dhamira ya kuweza kuteka hiyo misikiti, isipokuwa wao wamejikita zaidi katika upande wa elimu. Basi tutoe huo ushirikiano ili watoto wetu waendelee kupata elimu iliyokuwa nzuri zaidi ambayo ndani yake kuna malezi. Lakini kwa namna ya kipekee pia niendelee kuungana na wenzangu kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyoipa kipaumbele elimu ya dini na lugha ya Kiarabu katika mtaala huu ambao sasa umekwisha anza. Baada ya kuyasema hayo, ni kuombe sasa Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum, ni mwenyekiti wangu kwa sababu na mimi ni mpenzi wa Yanga, ni kuombe uweze kuhudhuria na kuweza kuzungumza na kutoa salamu zako. Wewe ni shekhe bingwa, karibu katika ubingwa.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii, kaka yetu Dr. Taha Adam Taha, meneja utahini na utunuku NACTVET, ukimwakilisha katibu mkuu kaka yetu Adolf, tunakushukuru sana kwa kuhudhuria kwako. Sheikh wetu Auni Rastam, makamu mwenyekiti wa IDF, Sheikh Adam Mwenyepingu, shekhe wetu wa wilaya ya Ilala na mwenyekiti wa jumuiya ya walimu wa Qur'ani katika mkoa wa Dar es Salaam JUAKUTA, mzee wetu Sheikh Abdallah Matulanga, mzee wa Jai, mzee wa BAKWATA, vyeo vyote ni vyako, tunafurahi kukuona. Ustadhi Buhero Isa Buhero, muhasibu wetu, mzee wa fedha, kaka yangu Isa Lamudi, nimeambiwa hapa kwamba ni mwananchi mwenzangu, lakini Sheikh Abdallah, kwa niaba ya wamiliki tunakushukuru sana. Wazazi wenzangu mliopo hapa, wanafunzi wetu ambao leo tunawaaga rasmi na wale ambao tumekuja kuwaaga kwa ujumla wetu na kila aliyopo katika mahafali haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali hii kama ilivyoelezwa, tunawaaga vijana wetu wa kidato cha sita wa Ilala Islamic, Kunduchi Girls, Al-Haramain na Kinondoni Muslim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuwezesha leo kufanya mahafali haya ambayo yalikuwa yafanyike tarehe za nyuma, lakini kutokana na mazingira ya mvua, unakumbuka tulibadilisha tarehe na hatimaye yamepangwa tena kufanyika leo na yamefanyika katika mahala kama hapa, mahala ambapo ni finyu kidogo, maana nilipotoka huko nje nimeona watu wanavyopata tabu, wako wengi na hawatushuhudii hapa kwa macho ya kawaida. Mimi ningewaomba sana wenzangu na uongozi, ni bora next time turudi uswahilini kwetu, turudi uswahilini kwetu, maana hata wale watoto walivyokuwa wakiruka hapa, moyo wangu ulikuwa unataharuki asije akavunjika mtu mkono, lakini bwana turudishe mchangani kule. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba leo tunawaaga watoto wetu wa kidato cha sita. Mimi niseme kwa ufupi ili nafasi kubwa uweze kusema wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba al-ilmu hayatul Islam, elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Na tunaelezwa pia al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi, kwamba haina mwisho. Tokea mtu akiwa katika mbeleko amezaliwa mpaka anaingia mwanandani, muumini wa Kiislamu anatakiwa aitafute elimu, kwa maana min albidaya ila nihayatihi, tokea pale anapopatikana mpaka anaondoka katika ulimwengu, Muislamu ni lazima asome. Na juhudi hizi ambazo zinafanywa na IDF katika nchi yetu ya Tanzania ni juhudi kubwa sana, juhudi kubwa za kusimamia mashule yetu ambayo bila shaka sote tunashuhudia kwamba shule zetu ambazo ziko chini ya IDF zinafanya vizuri sana. Mimi kama mlezi nakiri na kukubali juhudi ambazo walimu wetu wanazifanya na viongozi wetu wa shule hizi wanazifanya. Ni juhudi kubwa sana ambazo zinatupa faraja na matumaini kwa kuelewa kwamba bila ya elimu maisha ya Muislamu hayatakuwa sawa sawa. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilmi. Anayetaka maisha mazuri, good life katika ulimwengu huu ni lazima asome, na anayetaka pia maisha mazuri kule akhera ni lazima asome, na anayetaka vyote viwili, ad-dunya wal akhirah, pia ni lazima asome. Kwa hiyo muumini wa Kiislamu kusoma kwake ni ibada, si jambo la khiari, ni jambo la lazima.
Na Muislamu ambaye asiyetaka kusoma fahuwa athimun, atakuwa anapata dhambi wakati wote. Kusoma kwa Muislamu ni wajibu. Ilipokuja ile amri ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra, soma, si kwamba aliambiwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, tuliambiwa sote iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo utaona kwamba katika Uislamu kusoma ni jambo la wajib na ni jambo ambalo la aibu kuambiwa kwamba Muislamu hajasoma ama hapendi kusoma au hataki kusoma. Hayo ni matusi katika Uislamu. Kwamba Waislamu hawataki kusoma, nani kakwambia? Waislamu hawapendi kusoma, nani kakwambia? Wakati Uislamu wenyewe umeweka swala la kusoma ni wajib ala kulli muslimin. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu ni lazima asome. Kwa hiyo juhudi hizi ambazo zinafanywa na shule zetu ni juhudi kubwa sana. Lakini niwakumbushe na niwatake wahitimu ambao leo tunamaliza kidato cha sita, na mimi leo nimewaunga mkono. Si mnaona hata kanzu yangu nilivyotokelea? Kuna mmoja alinitonya akamwambia, dadi, unajua tunavyovaa leo? Akaniambia tunatoka hivi, na mimi nikatoka hivi ili tufanane, sio? Nimefanana na wahitimu wangu kule. Kanzu yetu alafu ina ufito mweusi, tunatoka pamoja na mlezi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini kitu kikubwa juu ya adab, nashukuru katika risala iliyosomwa hapa mlizungumzia nidhamu. Nidhamu, adab ni vitu muhimu sana. Elimu peke yake bila ya adabu haitoshi. Niwakumbushe Iblisi. Iblisi kilichomdhuru, kilichomfanya alaaniwe na Mwenyezi Mungu na afukuzwe peponi, sio qillatul ilmi, sio uchache wa elimu. Iblisi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, tena abid, mujtahid, lakini kilichomponza akafukuzwa peponi ni qillatul adab, ni uchache wa adab. Asaid Muhammad Alwi al-Maliki anasema kilichomdhuru Iblis ni qillatul adab, ni uchache wa adabu mbele ya Mola wake, kwamba Mola wake alipomwambia ma mana'aka alla tasjud idh amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Alisema Iblis alipotakiwa amsujudie Adam, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika msujudieni Adam. Na yeye Iblisi alikuwa kundi katika kundi lile la malaika kutokana na ibada zake na ilmu yake. Mwenyezi Mungu akamnyanyua makanan aliyan, akawa na nafasi kubwa mpaka akawa katika jamii ya malaika wale. Ilipokuja amri ile ikamchukua na yeye, lakini Iblisi alikataa kusujudu. Mwenyezi Mungu alipomuuliza kwa nini, akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaqtani min tinin, khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min udongo, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye. Iblisi hapa alifanya utovu wa adabu kwa Mola wake, kama vile Mwenyezi Mungu hajui kwamba yeye aliumbwa kwa moto na Adamu ameumbwa kwa mchanga. Ni suul adab, alikosa adabu. Alichotakiwa ni kutekeleza tu amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akafeli.
Kwa hiyo alikosa rehema za Mwenyezi Mungu na alifeli kwa sababu tu ya kukosa adabu. Kwa hiyo adabu ni kitu kikubwa sana, kwamba haitoshi elimu mlizo nazo lakini ukakosa adabu. Man la adaba lahu la saira lah wa man la saira lah la usula lah. Asiyekuwa na adabu hana mwendo, hana pa kufika, hafiki mbali. Na ambaye hana mwendo manake hana mahala ambapo atapofika. Kwa hiyo adabu ni kitu kikubwa sana. Jifunzeni, endeleeni kuwa na adabu ambazo mmefundishwa kutoka shuleni, na tumeona katika risala yenu mmeomba radhi kwa wazazi wenu, jambo jema. Mmeomba radhi kwa walimu wenu, ni jambo jema. Hii inaonyesha kwamba shule hizi chini ya IDF zinafundisha adabu na maadili. Kwa hiyo nendeni mkaishi katika jambo hilo, na serikali inawategemea, inawategemea sana. Mkiwa raia wema ni viongozi wa baadaye. Mkiwa na maadili, bila shaka taifa letu litakuwa na maadili. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi alisema hivyo. Kwa hiyo taifa hili utambulisho wake ni maadili ambayo yatatokana na nyinyi ambao mmejifunza leo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahishwa na vijana hawa wa taekwondo. Taekwondo ambayo tumeishuhudia, na nilipenda kile kisa cha yule shekhe alfajiri na bakora yake anakwenda msikitini, kakutana na jamaa wakamkaba, lakini shekhe alikuwa yuko fresh. Simeona shekhe alipambana, na tunataka mashekhe wa namna ile. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi mina almu'minu adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko mu'min mnyonge mnyonge. Muislamu hutakiwi uwe mnyonge mnyonge, na shekhe hutakiwi pia uwe mnyonge mnyonge, lazima uweze kupambana. Hata ile fimbo aliyokuwa nayo ilimsaidia, maana fimbo pia ni silaha. Fimbo, na sisi tumefundishwa katika Uislamu, hamdul asa alamatul mu'min wa sunnatul anbiya. Kubeba fimbo ni alama ya mu'min wa Kiislamu, lakini pia ni desturi ya manabii. Manabii walikuwa wanatembea na fimbo, lakini hizo fimbo zilikuwa ni kama silaha pia kujihami katika mambo mbalimbali. Hata Nabiullahi Musa, mnakumbuka, alikuwa na fimbo yake, asa Musa. Hata alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, wama tilka biyaminika ya Musa, ni kitu gani hicho kilicho mkononi mwako Musa? Alisema hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Alisema hadha asai, hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, naegemea sometime, wa ahushu biha ala ghanami, nasukumia nachungia mbuzi wangu, walia fiha maaribu ukhra, na pia nina matumizi mengine katika fimbo hii. Sasa yale matumizi kuna kujihami, mtu kaleta piga bakora. Mashekhe mnatakiwa mtembee na fimbo. Kama una fimbo unatembea silaha nyingine yoyote ambayo inaendana na wakati. Mimi namshangaa shehe mmoja, anashangaa kwamba shehe kumiliki bastola. Yaani unashangaa shehe kumiliki bastola? Mbona watuletea ushamba mjini hapo? Mbona bastola ni vitu vya kawaida sana? Shehe kumiliki silaha ni vitu vya kawaida sana. Yaani unazungumza ushamba wakati tuko mjini. Kumiliki silaha ni kitu cha kawaida kabisa. Mashekhe mmiliki silaha. Wakati tulionao si wakati kusema kwamba shekhe ni mtu wa watu, bastola ya nini? Mbona maneno ya kipuuzi sana.
Sayyiduna Umar alikuwa ni mtu wa watu, lakini si aliuawa alfajiri pale au hakuuawa? Sayyiduna Uthman si aliuawa? Kwa hiyo kuwa na silaha ni sehemu ya sunna katika Uislamu, na hasa katika wakati wetu huu ambao tulio nao. Sasa wewe shehe unaishi mjini alafu unashangaa mashehe kumiliki silaha. Sheikh Uthman Zuberi, miliki silaha, na kama una nitakusaidia. Asa sisi Waislamu hata katika desturi zetu tunaziacha tu. Ukiangalia katika hutuba zile za Ijumaa kuna ile sunna ya kubeba fimbo. Ile asili yake huko nyuma watu walikuwa wanabeba nini? Walikuwa wanabeba panga, pinde. Mtu anasoma, anasimama katika hutuba ya Ijumaa, alhamdulillah, ana upanga wake hapa. Ndio inatakiwa hata sasa hivi. Leo ukiweza panda na panga lako pale. Siku ya Ijumaa, alhamdulillah, unapiga hutuba. Ndio sunna, ha? Wengine wanapanda SMG mpaka sasa hivi. Wewe unashangaa shehe kumiliki silaha. Wewe shehe mbona hujitambui, tuko mjini brother. Au mwingine anashangaa kwamba kwa nini shehe analindwa. Shehe una mabodyguard. Ala, mbona mambo ya kishamba haya? Hatuoni kina Sudaisi kule wana ulinzi. Basi hata TV huna nyumbani. Kina Sudaisi, El Aimma, Biladul Haramain wanalindwa, wanaletwa pale, wanarudishwa. Wamezungukwa na watu, wanalindwa. Ndio Uislamu. Yaani Uislamu wa kuturudisha huko nyuma tutembee na mitabu tu min sabah ila almasa, haupo. Alafu Mungu kila mmoja akampa jambo lake, hamwezi kufanana. Hamwezi kufanana. Kwa mimi nimependa hili jambo. Shekhe yule alfajiri katoka na bakora yake, na hasa nyakati za alfajiri. Maana hata Sayyiduna Umar aliuawa wakati wa sala ya alfajiri. Sio kwamba mashekhe nyinyi hamna maadui, mnao. Watu hawajaamua tu kwamba mtu akikutaka Sheikh Uthman Zuberi, time nzuri ni pale unapotoka alfajiri. Ndio. Sheikh Soraga alimwagiwa tindikali Zanzibar. Ilikuwa ni wakati wa alfajiri. Alfajiri. Alafu unashangaa masheikh kumiliki silaha brother. Kwa mimi nimependa hii nimependa. Sheikh yule alitoka na bakora yake akapambana na jamaa, akatumia ile silaha yake. Kwa hiyo taekwondo ile ambayo vijana wameionyesha hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naipenda sana. Inaonyesha shajaa, shajaatul mu'min. Lakini pia niwapongeze sana walimu wa shule zetu ambao wamefanya vizuri sana, Ilala Islamic, Kunduchi Girls, Al-Haramain na Kinondoni. Shule ambazo kwa hakika zinatuwakilisha vizuri. Na namshukuru sana Sheikh Uthman Zuberi, ameeleza vizuri kwamba katika mafanikio haya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina mkono wake kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mufti ana mkono wake kwa kiasi kikubwa, na ndio maana tumeweza kufikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki IDF, aendelee kuwabariki watoto wetu ambao leo wanahitimu na wale ambao wanaendelea. Baada ya kusema hayo, nimwombe sasa kaka yetu kwa niaba ya katibu mtendaji wa NACTVET Mr. Adolf uje utoe neno lako na salamu zako. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alfadilati Sheikh Alhad Musa Salum, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano kitaifa na vyeo vyote ulivyopewa, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa mashekh wananchi. Mimi sio katika miongoni mwa wananchi, na nilikuwa natazama hiki kipaza sauti kuona kama kitabadilika rangi, hakikunisaliti. Mheshimiwa Sheikh Abdallah Maturanga, Sheikh wa wilaya Adam Mwenyepingu, makamu mwenyekiti wa IDF na wengine wote, naomba mridhie kwamba itifaki naizingatia. Nishukuru sana na mniruhusu nimsimamishe mwalimu mmoja ambaye tumefanya kazi moja na nitasimulia kisa chake kimoja. Sheikh Mbata, Mwalimu Mbata, nimesikia vijana wanakusifia sana. Naam. Mimi nianze na Sheikh Mbata kwa kusema kwamba mimi ni mwalimu by profession. Ni mwalimu wa masomo rahisi sana ambayo wanafunzi wanayapenda sana. Ni mwalimu wa hisabati na fizikia. Lakini katika ualimu wangu nilivyosoma diploma ya ualimu, nilisoma masomo matatu badala ya mawili. Nilisoma somo la hisabati, fizikia pamoja na Islamic knowledge. Walimu wangu wa somo la Islamic knowledge diploma alikuwemo Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Mtengwa na wengine. Na ni mwanafunzi pekee niliyefanya mtihani wa Islamic knowledge kwa diploma nikiwa nasoma chuo cha walimu Dar es Salaam, zamani tunaita Chang'ombe pale Duse pale. Na ule mtihani wa Islamic knowledge haukuletwa, na nimeambiwa lisali moja kabla ya mtihani kuanza kwamba mtihani wako haujafika. Wakanieleza kwamba uende ukafanyie Al-Haramain. Mimi niliondoka pale, sikwenda Al-Haramain, nienda baraza la mitihani kuomba mtihani wangu. Sasa nilijua ni haki yangu. Na nilipofika walinipa mtihani na askari na gari Bedford lori lile. Nimebeba karatasi mbili tu na mimi na askari na msindikizaji, mtihani kupeleka Chang'ombe, na nikafanya mtihani ule. Alhamdulillah, nimefundisha somo la Islamic knowledge kwenye si kwa kiwango kikubwa, lakini nimefundisha kidogo sana. Nimefundisha katika shule ya ualimu hasa baada ya kuhitimu diploma yangu nilianza kufundisha Kunduchi Girls mwaka 1995. Baadaye nikaenda kufundisha Jumuiya Tanga. Baadaye nilifundisha Al-Faruq. Baadaye nikafundisha, wakanipendelea tu kuwa mkuu wa shule ambaye nadhani sasa hivi yuko chini ya ilala ya IDF ya Jabal Hira Morogoro. Ninachotaka kusema nikianzia na Mwalimu Mbata, naamini ulikuwa mkuu wa shule moja inaitwa Binti Musa, ndiko tulikoachana, iko pale Tazara pale. Mimi wakati nilikuja Ilala hapa nikawa nimepewa cheo ambacho hakipo na mpaka sasa hakipo tena. Nilipewa kwamba niwe mratibu wa mafunzo kwa walimu, mafunzo kazini kwa walimu. Kwa hiyo nikapewa kazi ile na nishukuru alhamdulillah. Na wakati wananipa kazi ile walinitoa kuwa mkuu wa shule, nilikuwa na shule mkuu wa shule Mvuti. Kwa hiyo wakanileta hapa Ilala nikawa nafanya kazi kwa chini ya afisa elimu.
Sasa nikaenda kwenye shule ya Binti Musa ambako mkuu wa shule Mwalimu Mbata. Mwalimu Mbata akaniambia, bwana, unapokuja huku sijui kama hiyo unachotaka kufanya kitawezekana. Walimu hawataki. Kwa nini? Hawataki tu. Kama basi nakuja. Wakati nimefika kwa Mwalimu Mbata pale ofisini, nilikuwa na kielele kidogo, nikachukua karatasi moja ya geography nikaisoma ya mtihani, nikaona swali moja limetungwa la geography, mwalimu ametunga kidato cha tatu. Swali hilo lilikuwa nasema, what erosion causes, sijui kama nitaeleweka. What erosion causes, alafu ameweka alama ya kuuliza. Nilipata shida sana na hilo swali kulielewa, lakini watoto walijibu, wakajibu kwa kueleza causes of soil erosion. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni point ya kwanza nilivyoenda kukutana na walimu wale, nikamwambia njoo tukutane bwana, mimi nakuja tuelekezane. Kuelekezana si vibaya. Sema sisi tunajua. Unajua nini bwana? Ili swali la geography hili hapa. Mwalimu yuko hapa aliyetunga, mimi hapa. Hili swali mnalielewa? Na wenzake wakanisaidia wakasema, hapa tumekosea. Kwa hiyo tuna haki ya kufundishana. Alhamdulillah, nadhani tulimaliza semina yetu, si ndio? Siku mbili. Baadaye kina Mwalimu Mbata wakanifanyia fitina. Fitina nzuri ya dua. Wakaniombea dua. Alhamdulillah, niko Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, NACTVET. Kwa kweli ni dua zenu, nawashukuru sana. Lakini nini ambacho nataka kusema hapa kwamba niungane na wote ambao wametangulia kusema hapa kuipongeza IDF kwa juhudi kubwa mnayofanya ya kuhakikisha kwamba Waislamu wanapata nafasi ya kusoma. Kusomesha inawezekana watu wakajiona jambo rahisi, lakini si jambo rahisi, si jambo jepesi. IDF mimi ni sijakuwa nao karibu sana, lakini Sheikh Buero tunafahamiana vizuri tu, na wakati mwingine huwa tunakorofishana. Na mara ya mwisho naamini ya kuondoka kwangu kwa uzuri tulivyokutana leo ndo tumekutana, nadhani anacheka, lakini mara ya mwisho atukuondoka alinikuta kwenye ofisi zangu kule akiwa anafuatilia jambo, nikamwambia hilo jambo haliwezi kwenda kwa utaratibu huu. Aliniuliza swali baadaye, hivi wewe ni miongoni mwetu? Nikamwambia naam, mimi sijawahi kuwa nje ya kuwa miongoni mwenu, na mimi ni minkum, lakini nalolizungumza nalijua na naliamini. Sheikh Buero hakunielewa, lakini naamini leo atanielewa, kwa sababu jambo lile lilikwama kwa sababu hakutaka kunielewa. Samahani kwamba natoa siri bwana, lakini nataka kusema kwamba tunayo kila sababu ya kudhaniana vizuri. Tunayo kila sababu. Nyinyi mnaohitimu, Mwenyezi Mungu akijalia, kama ambavyo dua wamezitanguliza hapa, mtakwenda huko juu. Mnayo kazi ya kufanya. Tunayo kazi ya, lakini tusisahau vyovyote utakavyokuwa, as far as wewe ni Muislamu, tutakuja kuulizwa siku isiyokuwa na jina. Tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kueleza ile nafasi tuliyokuwa nayo tumeitumia namna gani. Kwa hiyo nafasi ile ikipatikana si ya kufanyia mashala, ni ya kufanya ukweli na kusimama kwenye ukweli. Mheshimiwa Alhad, shekhe wangu, mwenyekiti wa maimamu wananchi, mimi nimeenda Jabal Hira mwaka 2001 kuwa mkuu wa shule. Ile shule nilikuta ina wanafunzi jumla 53, form 1 mpaka form 6.
1 2 3 mpaka 53. Na nilikuwa bado kijana sana nadhani kipindi kile, na miaka kama 30 hivi. Wakaniambia utaweza? Nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Lakini mpaka naondoka, na mimi na wakati nafika kwenye shule ile ndo nilikuwa na mshahara mkubwa kuliko mtu mwingine yote. Nilikuwa napata, kutaja hela ni vizuri, basi ni kheri. Nilikuwa napata shilingi 150,000 kwa mwezi. Nyingi sana. Mwalimu aliyekuwa ananifuatia alikuwa anapata 32,500. Lakini alhamdulillah mpaka naondoka pale mwaka 2006 mimi ndio nilikuwa mwalimu wa mwisho kulipwa. Nilikuwa na mshahara wa chini kuliko mwalimu mwingine yote. Na kwa nini? Kwa sababu niliwaeleza walimu wangu kwamba wale tutakaokubaliana kwenda nataka niwaone kule, muwe mbele yangu, ili mimi ninaweza kusukuma vizuri. Lakini mpaka naondoka 2006 nilijitahidi kuona kwamba mshahara wa mwalimu mkuu wa shule utakuwa ni mkubwa kuliko mshahara wa mwalimu mwingine. Niliweka hiyo, japo sikulipwa mimi. Sasa nini ambacho nataka kuzungumza? Nataka kuzungumza kwamba kazi wanayofanya IDF ni kubwa sana. Shule ambazo wanazichukua tunazijua, nguvu wanayoweka ni kubwa ili kuhakikisha kwamba kuna ustawi na kuna ufaulu wa kutosha. Kwa hiyo mimi naungana na wenzangu ambao wametangulia kusema kuwapongezeni sana. Jambo lingine ambalo nilizungumze hapa, nimesikia vizuri sana kutoka kwenye kaswida zilizoimbwa hapa, mashairi pamoja na utenzi, na mimi niungane kuwaomba wahitimu kwamba jambo moja tu mimi narudia kuliamplify, na amelizungumza vizuri pia shekhe wetu, nidhamu. Huko mnakoenda, hapa mlikuwa mnasimamiwa, mlikuwa kwenye kambi. Nimesikia mmesema kwenye risala yenu kwamba mlikuwa kwenye kambi. Huko mnakoenda hakuna kambi tena, hakuna mtu wa kukusimamia. MC alikuwa anasema hapa mtabaki kwamba mwexercise wanafunzi kwa mara ya mwisho kusafisha hapa, na amesema hamtomtoroka mwalimu Mbata. Huko mnakoenda hakuna kusafisha tena, hakuna wala mwalimu Mbata, ni wewe mwenyewe. Lakini huko mnakoenda lile wamekuja hapa vijana wamefanya, sijui niseme ni igizo, wamesema ni ngonjera, lakini nimeona kama ni igizo hivi, tuseme ngonjera hiyo. Hicho ndicho mnachoenda kukumbana nacho huko. Kuna watu wanawasubiri, na sisi hatuishi kama kisiwa, tunaishi huku hapa hapa. Vyombo vyote vya habari kuanzia Radio 1 huwa nasikia kuna kipindi Jumamosi kinaendeshwa na Abubakar Sadiq, huwa nasikia anatangaza mahali pa kwenda kujirusha, anatangaza na wanafunzi wanaalikwa University of Dar es Salaam, wa Muhimbili wanaalikwa. Mnaenda wapi? Kujirusha. Sio kujirusha kutoka gorofani kushuka chini, sio kujirusha kama hapa hao waliokuwa wanafanya taekwondo walivyofanya. Hapana, ni kwenda kwenye maasi. Na kwa kuwa huku ulikuwa na chini ya ulinzi, chini ya ulezi, huko umejiachia wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Sasa hizi ni kazi yetu kusema kwamba kama ambavyo mmejihusia wenyewe, na sisi tuendelea kusisitiza kwamba nidhamu ni jambo la msingi sana. Sasa nisichukue muda mwingi sana, najua uzuri wa sherehe ni watu kuwa na shamra shamra, lakini nizungumze haya yafuatayo. La kwanza, napenda kuchukua nafasi hii na sisi wote kama Waislamu, kama Watanzania, kila mmoja kwa nafsi yake, kwa wakati wake, asiache kumwombea dua Kwa Mwenyezi Mungu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mageuzi makubwa sana katika elimu yetu. Na mimi nataka niwape ushuhuda kwa mambo kama mawili, ambayo mambo haya mawili ni ya msingi sana. La kwanza limezungumzwa na mwakilishi wa walimu wakuu, lakini pia na meneja wetu Bukhir amelizungumza, la kuanzisha tahasusi zinazojumuisha Arabic na Islamic knowledge. Hili halikuwa jambo rahisi, ni jambo la muda mrefu sana, lakini serikali ya awamu ya sita alhamdulillah imesikia na imetekeleza na imededicate shule za serikali zianze kutoa tahasusi hizo. Ni jukumu letu sisi kuona kwamba watoto wanaenda kufanya nini? Kusoma hizo tahasusi. Tukishindwa sisi kuwapeleka, serikali imeshatekeleza lile linalowezekana. Lakini niseme pia jambo la pili, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mageuzi makubwa na inaleta mapinduzi katika elimu kwa kuanzisha, kuhakikisha kwamba inatekeleza sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. Sera ya elimu ni ya mwaka 2014, haikuwahi kutekelezwa. Imeanza kutekelezwa tarehe 8 Januari 2024. Miaka mingapi? 10. Lakini hiyo sera ilizinduliwa hapa hapa Dar es Salaam. Mwalimu Mbata anajua, ilizinduliwa pale Majani ya Chai Sekondari. Haikuwahi kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameona kwamba ni muhimu, ameleta mapinduzi hayo. Lakini nataka niwaeleze kwamba mapinduzi hayo yana changamoto zake ambazo sisi tunatakiwa sasa tuziangalie, tuangalie namna gani sasa tutaweza kuexcel, tutaweza kupita kutokana na mapinduzi haya ambayo yamekuja. Jambo la mwisho nataka kueleza hapa, ambalo tutakuwa tuchangamkia hizi fursa, ambalo limefanywa na serikali ya awamu ya sita, halikuwahi kutokea. Serikali ya awamu ya sita imeamua kwa makusudi, kwa kuanzia mwaka huu ilitenga shilingi bilioni 48 kusomesha wanafunzi 8,000 wanaosoma kwa ngazi ya elimu ya kati, kwa maana ya diploma level. Haikuwahi kuwepo. Mikopo iliyokuwa inatolewa na bodi ya mikopo ya elimu ya elimu ya juu ilikuwa inatolewa kwa wanafunzi wanaoenda kusoma kwenye vyuo vikuu au elimu ya juu peke yake. Na mwaka huu kwa bajeti ambayo imepita ya Wizara ya Elimu wanaongeza huo wigo. Ni fursa. Na sisi ambao tunasimamia huko tunajua, wamezungumza hapa kwenye risala na wote tumesikia kwamba shule IDF wameweka utaratibu mzuri kabisa kwamba angalau ada zilipwe mara 4 kwa mwaka. Sasa huko tunakoenda ada inawezekana ada ya, sijajua ada yao ni kiasi gani, lakini kwa mfano mtu anaenda kusoma course kama clinical medicine kwa ngazi ya diploma si chini ya milioni 5 kwa mwaka. Ni hela nyingi sana hii kwa baadhi yetu. Kwa hiyo kuwepo kwa mkopo, na mkopo kwa diploma unatolewa kwa 100%, sio kama kwenye kule kwingine. Kutakuwa ni nafasi nzuri ya sisi kuitumia kuweza kusoma. Sasa ni vizuri kwamba wana watoto wetu na nyinyi mnaomaliza, mnapotaka kwenda kusoma muangalie hizo kozi ambazo zinatolewa mikopo, tuziombe, tuzisome. Kozi hizo ni kozi za kipaumbele, ni kozi ambazo zina wataalamu wachache, ni kozi ambayo ukisoma ukimaliza una uhakika wa kupata ajira.
Kwa hiyo tunapokwenda kuchagua tuhakikishe kwamba tunafanya machaguo sahihi na ambayo yatatuwezesha kuweza kutimiza lile lengo ambalo linalokusudiwa. Nimeombwa kwamba au nimeambiwa, tumeambiwa wote hapa, sio mimi, kwamba alipokuja waziri wa elimu mlimpa maombi manne, matatu alhamdulillah yametekelezwa, limebaki moja, na mkasema liko ndani ya uwezo wangu, japo mimi namwakilisha katibu mtendaji, kwa maana liko chini ya Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, la somo la dini kutokuwa sifa ya mwanafunzi kudahiliwa katika ngazi ya cheti na diploma. Ndugu zangu, naomba niwataarifu kwamba hili swala mjadala wake umeanza muda mrefu sana. Mimi binafsi nimeshiriki sana nikiwa Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, nikiwa na activate pale kuanzia mwaka 2018. Na nimeshakaa hata kwenye vikao kuliwakilisha baraza kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar kuzungumzia suala hilo la elimu ya dini kutokuwa kigezo cha udahili. Sasa naomba niwafahamishe kwamba nadhani kulikuwepo na misconception, yani kuna mapokeo ambayo hayakuwa sahihi, na mapokeo hayo ambayo hayakuwa sahihi utekelezaji wake ukaonekana kwamba ndio usahihi wenyewe. Wakati ni kutengeneza mitaala, vigezo vya kudahili vinakuja kutokana na mtaala unaotengenezwa. Wale wanaotengeneza mitaala, au nianzie kwanza kwa baraza. Baraza limeweka vigezo vya chini kwamba mwanafunzi ili aweze kwenda kusoma ngazi ya certificate na diploma anatakiwa, ambaye amehitimu kidato cha 4, awe na ufaulu wa alama 4 au ufaulu wa masomo 4. Hayajabagua kwamba ni somo la dini wala sio somo la dini, haiko hivyo. Lakini katika kutengenezaji, watengenezaji wa mitaala ndio walikuwa wanaweka hiyo condition, na baraza tayari tumeshaelekeza wanaotengeneza mitaala wahakikishe akisema isipokuwa somo la dini atoe sababu kwa nini somo la dini lisiwe kigezo cha kudahiliwa. Kuna baadhi ya program au course zinahitaji masomo maalum. Kwa mfano, somo la utabibu, clinical medicine, lazima utahitaji kuwa na physics, utahitaji kuwa na biology, chemistry. Wameweka pia mathematics na English language ni added advantage, na kozi zingine za namna hiyo. Kwa hiyo kuna kozi ambazo zinahitaji masomo maalum, lakini kuna masomo ambayo kozi zingine hazihitaji masomo maalum. Kwa hiyo tumeshaelekeza. Kwa hiyo wakati wanaendelea kureview mitaala, wanajaribu kuliangalia hilo na kuhakikisha kwamba linakuwa sio tatizo tena hilo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kulizungumza pale ambapo tunaona kwamba mbona kama somo la dini hapa sio la, yani halina sababu ya kukataliwa katika kozi hii. Kwa mfano, kozi za uandishi wa habari tulikuwa tunazungumza Zanzibar, zinahitaji watu wawe na maadili, na somo la dini hakuna kinachofundishwa isipokuwa kinafundishwa uadilifu na maadili. Kwa hiyo Zanzibar kwa nasema kwamba hawaoni sababu. Kwa hiyo haya niyaseme kwamba yanafanyiwa kazi. Pale ambapo tunaona kuna changamoto, tusisite kulifikia baraza kuja kutueleza, na sisi pale ambapo tutaona kwamba kweli hakuna sababu ya kufanya jambo hilo, tutaweza kulifanyia kazi. Serikali ni sikivu na serikali inaona na inahakikisha kwamba haki inatendeka. Mwisho niwashukuru sana kwa kutualika Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Katibu Mtendaji Dr. Adolf Rutayuga anawashukuru sana kwa nafasi hii. Mara ya kwanza aliniambia nije kwa sababu alikuwa amepangiwa kazi na wizara, Lakini hii alikuwa aje, ni jana tu nilikuwa tunaongea naye juzi, wakati shekhe ulivyonipigia simu nikawa nimemkumbusha, akasema tutaenda wote, lakini bahati mbaya leo ametakiwa aende Dodoma kwa sababu kuna kikao maalum kinatakiwa kifanyike kesho asubuhi, kimeitishwa na wizara. Kwa hiyo ameomba radhi, lakini amesema yuko pamoja na sisi na mimi nimekuja kumwakilisha, tuko pamoja. Niwatakie kheri wahitimu wa kidato cha sita, karibuni sana, karibuni sana huko tunakoenda. Najua wengi wetu mtakuwa na ndoto kwamba mnataka kwenda kusoma kitu fulani, nataka kuwa fulani. Ndoto yako isipotee. Inawezekana mwingine amesoma PCB kwa mfano, anataka kuwa daktari, lakini kutokana na ufaulu utakaoupata usiweze kupata sifa za kufanya uweze kwenda kujiunga na chuo kikuu kinachotoa udaktari. Isiwe niyo mwisho wa ndoto yako. Anzia diploma, soma, zipo hizo kozi, jiunge na kozi hizo and then uendelee mpaka uweze kufikia ndoto ya juu. Kubwa zaidi ninalotaka kuzungumza hapa kama sehemu ya kumalizia, na mimi nataka nitoe ushuhuda huu. Mimi wakati nimemaliza form 6 nilisoma PCM. Nilichaguliwa, zamani walikuwa wanachagua, sasa hivi mnaomba, zamani sisi tulikuwa tunachaguliwa kwenda vyuo vikuu. Nilichaguliwa kwenda University of Dar es Salaam kwenda kusoma kozi ya Electrical Engineering. Ningekuwa mhandisi wa umeme sasa hivi hapa. Lakini mimi mapenzi yangu, ndoto zangu zilikuwa ni kuwa mwalimu. Na niliwahi kuuliza, ili niwe mwalimu bora natakiwa nisome nini? Wakaniambia ili uwe mwalimu mzuri ni vyema uanze na diploma. Kwa hiyo nilienda mwenyewe kwa miguu yangu kutoka Sinza, nilitembea kwa mguu kutoka Sinza mpaka Wizara ya Elimu pale Magogoni pale kwa miguu. Nikafika kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, nikamwambia nataka kwenda kusoma ualimu. Akapiga simu pale Chang'ombe, Dar es Salaam Teachers College, nikaweza kusoma ualimu. Nini ninachotaka kuambia? Kwamba sikuwahi kujuta kwa nini nisoma diploma ya ualimu. Kwa sababu nilikopita kote walikuwa wananiambia ni mwalimu mzuri. Na mimi sijuti. Na nilikopita sio kwamba naambiwa, na najua kwamba ni mwalimu mzuri. Bohero anajua. Na wengine nawaona wanafunzi wangu ambao nimewafundisha kwa namna moja au nyingine. Nimefundisha kwa kipindi cha miaka 16. Alhamdulillah. Na Mashaallah. Mwanafunzi wangu mwingine yule. Lakini ana mvi kuliko mimi, sasa sina hakika. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ndugu zangu kwamba hasa nyinyi ambao mmeweza form 6, kaeni tafakari, angalia unataka kwenda kuwa nani. Na unapoenda kule hakikisha kwamba you are the best. Tatizo tulilonalo sasa hivi, mimi nashukuru alhamdulillah, ninahusika sana katika interview mbalimbali za kuajiri. Ukienda kuwauliza watu ambao wamekuja na cheti chake kina first class. Huko sekondari alikuwa na division 1 ya point 7. Alikuwa na division 1 ya point 3 form 6. Cheti chake first class. Mkiingia kwenye interview hapo, unapomuuliza maswali unajiuliza kwamba huyu ukimpa kazi ataweza kuifanya kweli? Hawezi. Maana yangu ninachotaka kuzungumza kwamba hiyo cheti chako, ufaulu wako ni kama passport, ni kama visa ya kukutoa wewe hapa unaenda kwenye nchi nyingine, itakuruhusu kuingia. Lakini namna ya kuishi kule inategemea na akili yako na uwezo wako. Kwa hiyo vile vyeti vinakusaidia tu kuingia kwenye chumba cha interview. Lakini kinachokusaidia kutoka kwenye chumba cha interview ukiwa uko salama, ukiwa ni mshindi, ni kile ambacho kipo kichwani kwako. Kwa hiyo hili mlizingatie na mliangalie kwamba ninapotaka kuwa mtu mzuri, nataka kuwa daktari mzuri, ni wapi niweze kuanzia kusoma.
Kwa hiyo haya ni muhimu sana yaweze kuwasaidia ili muweze kufikia ndoto zenu, lakini pia muweze kuwa ni vijana wazuri na muweze kuwa ni raia wema wa kuisaidia taifa letu na kuisaidia dini yenu. Lakini pia iwe ndiyo sababu ya sisi kufaulu siku ya Yaumul Qiyama. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana kwa mara nyingine kwa kunipa nafasi hii, na pale ambapo nitakuwa nimezungumza sivyo nikamkwaza yeyote, kwa kuwa mimi ni binadamu, ninawaombeni radhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mgeni rasmi kwa maneno hayo. Naamini wahitimu watakuwa wameyasikia na wameyaelewa. Basi sasa, kwa ruhusa ya kila mmoja na hasa meza kuu, tunaomba tuelekee kwenye tukio moja kabla ya tukio la mwisho, nalo ni ugawaji wa vyeti. Na hapa tunavyo vyeti takriban makundi matatu. Tunavyo vyeti maalum kabisa kwa wanafunzi ambao tunasema hawa wamekuwa loyal customers, wanafunzi ambao wamesoma level kadhaa za elimu mfululizo katika shule za IDF. Tunaanza na vyeti hivi. Basi niwaombe meza kuu tuweze kusimama kwa ajili ya kuwakabidhi. Wahitimu, ukisikia jina lako unakuja haraka sana, utapitia upande ule pale haraka, utakuja kwa mgeni rasmi hapo, utachukua cheti chako, utakwenda kuketi. Na maelekezo hayo, njoo kwa mgeni rasmi moja kwa moja, chukua cheti, angalia kamera, upate picha ya ukumbusho, then utarejea. Cheti cha kwanza maalum ni cheti cha mwanafunzi ambaye amesoma elimu yake yote kuanzia nursery, primary, O level na A level kwenye shule za IDF. Na cheti hiki anatunukiwa mwanafunzi Nasria Suleiman Said. Nasria Suleiman Said has been a very loyal customer wa IDF schools. Changamsha. Na huyo ndio mwanafunzi pekee katika hilo kundi.
Jiondoe majeraha,
Hata mwenyewe haamini kabisa, machozi yanamlengalenga. Hongera sana na Allah akujalie kila la kheri huko unakokwenda. Tunao kadhaa ambao hawa wamekuwa wanafunzi wa shule za IDF kuanzia form 1 mpaka wanapomaliza form 6 leo.
ina karaha.
Luqman Abdullah Said, changamsha. Abdul Karim Kalinga, Abubakar Khamis, Zainab Patrick, Anisha Daud, Zulfa Salum, Amina Hemed, Ibtisam Juzar na Ibtisam Musa. Nimewasoma ili waje kisha nitawasoma. Luqman, anza hao.
Mashallah,
Njoo moja kwa moja, chukua cheti kisha teremka.
twakupa sifa mashallah,
Abdul Karim,
mashallah, mashallah, twakupa sifa mashallah, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira.
Abubakar, naam, Zainab Patrick, changamsha. Njoo moja kwa moja kwa mgeni rasmi. Anisha, Zulfa Salum,
Umepewa mali na Mola Jalali, hukutaka bali katika dunia.
Amina Hemed,
Umepewa mali na Mola Jalali, hukutaka bali katika dunia.
Ibtisam Juzar,
Wenye ngumu hali hukuwaweka mbali, uliwakimbilia kwa lile na hili, ukayahimili
Ibtisam Musa. Naam, hao ni wanafunzi waliopewa vyeti maalum vya appreciation,
wenye ngumu hali
na hivi vyeti vinakwenda kwao, lakini pia bila shaka vinafika kwa wazazi wao.
Baada ya kundi hilo la kwanza tunakwenda kundi la pili, na hivi ni vyeti maalum kwa wanafunzi walioonyesha ubora kwenye baadhi ya maeneo muhimu ya kiwanafunzi.
Mola akupe kizuri cha
Na cha kwanza ni wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kitaaluma, na katika vyeti hivi tutakuwa tunatoa zawadi kwa mwanafunzi bora wa kiume na wa kike.
Mola akupe kizuri cha
Mwanafunzi bora upande wa taaluma wanamume, Juma Khanaf. Juma Khanaf, changamsha. Tunaamini kabisa walimu wamekutazama na hii ni ishara kwamba matokeo pia yatakuja kuthibitisha cheti hiki. Najma Abubakar, mwanafunzi bora taaluma upande wa wanafunzi wa kike. Najma Abubakar wakati anakuja, vyeti vinavyofuatia ni vyeti vya uongozi. Wapo wengi ambao walikuwa viongozi, lakini hawa wameonekana wao wameshow exceptional abilities kwenye nafasi za uongozi. Kiongozi bora upande wa wavulana ni Faisal Muhammad. Faisal Muhammad.
Jamii na dini umeviweka moyoni, shetani wa nini umemtupa shimoni?
Na upande wa wanafunzi wa kike Nasria Suleiman.
Jamii na dini umeviweka moyoni, shetani wa nini umemtupa shimoni?
Nasria Suleiman, cheti cha uongozi bora upande wa wanafunzi wa kike.
Akina
Cheti cha kundi la tatu ni wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kwenye kuhifadhi Qur'ani pamoja na kujitolea.
msikiti, baraka zake amini, akina dimuadini
Kuhifadhi Qur'ani pamoja na kujitolea. Upande wa wavulana ni Anas Ali,
baraka zake amini zikulinde maishani.
na upande wa wanafunzi wa kike ni Anisha Daud.
Mashallah, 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 mashallah,
Anisha, changamsha, wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa kuhifadhi kitabu cha Qur'ani pamoja na kujitolea.
mashallah,
Kipengele cha nne ni upande wa nidhamu, wanafunzi waliofanya vizuri zaidi walioonekana na kiwango cha juu cha nidhamu.
mashallah, mashallah,
Upande wa wanafunzi wa kiume ni Abubakar Hanafi.
mashallah,
Abubakar Hanafi.
mashallah,
Hawa naona wamegawana, mmoja amechukua taaluma, mwingine amechukua nidhamu. Familia maridadi kabisa. Upande wa wasichana ni Amina Abdurrahman. Amina Abdurrahman, mwanafunzi aliyeonyesha kiwango bora zaidi cha nidhamu kati ya wanafunzi wote hawa ambao tunawapongeza na kuwaaga siku ya leo. Kipengele kinachofuatia ni upande wa dawa, wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika kuwalingania wenzao na kuwakumbusha. Upande wa wanafunzi wa kiume ni Yasin Yahya, mwanafunzi aliyefanya vizuri upande wa dawa.
Ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema, masjidi
Upande wa wanafunzi wa kike, mwanafunzi aliyefanya vizuri upande wa dawa ni Rahma Mrisho. Rahma Mrisho. Kipengele kinachofuatia ni upande wa usafi. Najua hapo Mwalimu Buhero anatafuta tabasamu haioni. Mwanafunzi aliyefanya vizuri upande wa usafi, wanafunzi wa kiume, Idrisa Ramadhan. Idrisa Ramadhan. Naona hata jinsi anavyoonekana leo inathibitisha hilo. Wote wako safi, lakini kuna kuzidiana. Upande wa wanafunzi wa kike ni Ibtisam Juzar. Ibtisam Juzar, mwanafunzi bora upande wa usafi. Na kipengele cha mwisho ni wanafunzi waliofanya vizuri kwenye upande wa michezo na ukakamavu.
Leo mahafali yetu
Wanafunzi wa kiume, mwanafunzi aliyefanya vizuri kwenye michezo na ukakamavu ni Anas Mustafa.
imetimu siku yetu ile ya kufurahia, sisi na walimu wetu furaha zimetujaa, twamuomba Mola wetu walinde wanobakia, sisi na walimu wetu furaha zimetujaa, twamuomba Mola wetu walinde wanobakia.
Anas Mustafa. Na upande wa wanafunzi wa kike ni Natasha Abdul. Natasha Abdul. Wenyewe anapenda kumuita mama. Mama. Shukran. Hivyo vilikuwa ni vyeti maalum vya zawadi. Sasa ni upande wa vyeti vya living certificate.
Imetimu
Tuanze na wanafunzi wa kiume, njooni wote.
kwenu
Mtakuja hapa kuchukua mmoja mmoja. Wahitimu wa kiume wote inukeni, mje hapa, mtapanga mstari. Utakuwa unakuja kwa mgeni rasmi, unapokea cheti, unapata picha, unarudi. Hizi ni living certificate kwa ajili ya wote. Naam, anza kupita tu mmoja mmoja, anza, anza. Njoo, njoo. Fika, angalia kamera, pokea. Haya. Haya, hatimaye.
Tabasamu
Tabasam,
tabasamu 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 tabasamu
hebu achaneni nafasi. Naam. Na unapokuja tabasamu tafadhali, kama tulivyosema kuna mahafali moja tu ya kidato cha sita. Sasa the only picture unapata una umenuna. Maisha yanaweza yakakununisha huko mbele kote, kumbe ulinuna siku ya graduation.
mwanadamu Muislamu
Mashallah, angalia kamera, tabasamu.
tabasamu tabasamu, jiondoe majeraha, ikaribishe furaha, dunia ina karaha, usinune jikaraha, jiondoe majeraha, ikaribishe furaha, dunia ina karaha, usinune jikaraha, nakwambia kitu adhimu
Angalia kamera, tabasamu.
na furaha itadumu. Ni sifa yake nabia, na furaha kausia. Ni sifa yake nabia, na furaha kausia. Sikia jambo adhimu, na furaha itadumu. Mwanadamu Muislamu tabasamu hata kama una maudhi, tabasamu itakupandisha hadhi, tabasamu hiyo ni tiba ya maradhi, tabasamu pia Mola atakuridhi, tabasamu hata kama uwepo kazini, tabasamu na hata uwepo nyumbani, tabasamu na wanafunzi shuleni, tabasamu na mlio safarini, tabasamu.
Haya, wahitimu wa kike pia muinuke hapo. Wahitimu wa kike muinuke, mwanze hapo kupanga mstari. Wahitimu wa kike hawapo leo? Hamtaki?
Tabasamu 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 mwanadamu Muislamu tabasamu Usinune jipe raha, jiondoe majeraha,
Masha Allah, tumehitimisha upande wa wahitimu wa kiume.
dunia ina karaha,
Sasa ni zamu ya wahitimu wa kike. Fika, pokea cheti, tizama kamera.
nakwambia kitu adhimu, ewe mja tabasamu, na furaha itadumu, ewe mja tabasamu, ni sifa yake nabia, hakuwahi kuchukia, na furaha kausia, ni sifa yake nabia, hakuwahi kuchukia, na furaha kausia, sikia jambo adhimu, ewe ndugu tabasamu, na furaha itadumu, ewe ndugu tabasamu, tabasamu mwanadamu Muislamu, tabasamu, tabasamu, tabasamu. Hata kama una maudhi, tabasamu, itakupandisha hadhi, tabasamu, hiyo ni tiba ya maradhi, tabasamu, pia Mola atakuridhi, tabasamu, hata kama uwepo kazini, tabasamu, na hata uwepo nyumbani, tabasamu, na wanafunzi shuleni, tabasamu, na mlio safarini, tabasamu.
Haya, wakati hawa wanakaribia, naomba sasa wahitimu wa kike msirudi kukaa, sogeni tena hapa tumalizie na tukio moja la mwisho la picha ya pamoja.
Tabasamu, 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 tabasamu,
Wahitimu wa kike tokeni kwenye viti hapo, sogeni hapa mbele. Na wakimaliza hawa wahitimu wa kiume, muwe tayari mmeshainuka hapo kwenye viti. Tunapiga picha mbili haraka haraka ili tumalizie.
mwanadamu
Muda wa alasiri usije ukaingia hapa.
Muislamu, tabasamu, jiondoe majeraha, ikaribishe furaha, dunia ina karaha, jiondoe majeraha, ikaribishe furaha, dunia ina karaha,
Mbona mnakaa nyie?
nakwambia kitu adhimu,
Nimeambia msikae, njoni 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 njoni. We are very out of time.
na furaha itadumu, ni sifa yake nabia, na furaha kausia, ni sifa yake nabia, na furaha kausia, sikia jambo adhimu, na furaha itadumu,
Extremely out of time. Naam, shukran sana mgeni rasmi. Niwaombe muendelee kusimama kwa picha mbili za pamoja, moja na wahitimu wa kike, moja na wahitimu wa kiume, kisha tutakuwa tumemaliza.
mwanadamu
Haya, njoni msimame hapa mbele ya meza kuu.
Muislamu.
Wahitimu wa kike wote, walimu naomba tusaidiane hapa kuwapanga pamoja na maelekezo ya watu wa kamera ili tuweze kupata picha hizi. Wahitimu wa kiume wale ambao wako nyuma kule waanze kusogea.
Haya. Hebu cameraman, nikikalisha meza kuu mtawapata. Basi tunaomba tukae meza kuu ili baadhi wawe mbele, wengine watasimama nyuma yenu. Meza kuu tuketi.
Itakupandisha hadhi,
Ili wengine wasimame kwa nyuma.
hiyo ni tiba ya maradhi, pia Mola
Kwa nyuma watatosha wote? Haya basi.
hata kama uwepo kazini, na hata
Okay, walimu naomba tusaidiane hapo. Wale ambao vimo vyao ni kama vya kwangu mimi wasimame, alafu wale ambao ni warefu kuliko mimi wakae. Haya, madam, naomba huo mstari wa mbele wote uondoke. Tuwagawe makundi mawili. Wasogee pembeni, tutakuwa na two groups sasa. Nyinyi mliobakia sasa jipangeni vizuri. Mstari wa mbele ubonyee chini kidogo. Real quick, real quick. Makonzi sasa hivi tunaruhusiwa kumalizia malizia, bado hamjawa admitted into universities. Basi hayo mashauri yashakuja mengi. Yaani wewe kuna kwamba imeisha ni kwa sababu huyu anashauri hiki, huyu anashauri.
Tabasamu, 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 tabasamu,
Haya, mstari wa mbele tuchuchumae.
tabasamu, mwanadamu Muislamu,
Haya.
jiondoe majeraha
Naamini hizo zinatosha. Tusogee, tupitie huku kushoto, twende hivi tuwapishe wale. Turudi kwenye nafasi zetu sasa. The second group.
dunia ina karaha, nakwambia kitu adhimu na furaha
Nyinyi wote mnaweza kusimama tu. Mstari mmoja, simameni kwenye mstari mmoja.
na furaha kausia ni sifa yake nabia na furaha kausia
Simameni mstari mmoja. Yaani hiyo picha inafika mpaka kwa mwalimu Akida kule. Kwa hiyo wewe simama hata mbele ya mwalimu Akida.
mwanadamu Muislamu.
Haya, shukran. Shukran jazila. Wahitimu wa kiume sasa, the first group. Tuchangamshe hapo. Na nyinyi mlishaona kilichokuwa kinafanyika, kwa hiyo mnajiadjust hapo haraka haraka.
Hata kama una maudhi, tabasamu itakupandisha hadhi, tabasamu hiyo ni tiba ya maradhi, tabasamu pia Mola atakuridhi, tabasamu hata kama uwepo kazini, tabasamu na hata uwepo nyumbani, tabasamu na wanafunzi shuleni, tabasamu na mlio safarini, tabasamu.
Wewe wa kwanza huko. Haya, shukran. Tufanye hilo leo na kundi la pili na la mwisho. Boys waliobakia, wavulana waliosalia. Hapo pana nini hapo? Yaani wale waliosimama wote waje. This is the last group. Waje wote hao.
Wafanye mstari wa mbele hapo wachuchumae.
Tabasamu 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 tabasamu
Mstari wa mbele chuchumaa. We shekhe, uko verify, nenda hapo mbele hapo. Mstari wa mbele chuchumaeni.
tabasamu
Wafanyakazi wa kiume tusogee pia, tutakuwa na picha yetu baada ya hapa.
mwanadamu
Walimu wa kiume kwa lugha nyingine.
Muislamu
Haya, nadhani wote tayari.
tabasamu tabasamu
Haya, shukran. Walimu wa kiume tuharakishe tafadhali.
tabasamu
Haya.
tabasamu.
Mwalimu Sebalua, shukran. Wanafunzi watawawakilisha. Naona walimu wamesema wao hawahitaji.
Neno shukrani Rama bwana.
Basi nikaribishe sasa meza kuu kwa ajili ya neno la shukrani pamoja na dua ya ufunguzi. Mwalimu Rama, naamini tunafungua nini tena? Dua ya kufunga. Kwa hiyo Mwalimu Rama utazingatia hapo, kuna watu kadhaa ambao unaweza kuteua mmoja kwa ajili ya dua ya kufunga. Karibu neno la shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru mgeni rasmi. Wallahi speech yako ni ya kufanyiwa kazi, hususan meza kuu imezingatia. Pili, tunamshukuru mgeni maalum. Wallahi, yani yale nataka kuwazungumza ndio umezungumza kiasi kwamba umenikosha mwanzo mwisho kuhusu ile taekwondo. Inshallah tunakushukuru uwepo wako na speech yako, inshallah itafanywa kazi na umma wa Kiislamu umekuelewa sana. Pili, tunashukuru wazazi ambao wametukabidhi watoto wenu na katika kipindi chote. Pia tunashukuru wanafunzi ambao kwa namna moja au namna nyingine walikuwa wasikivu kwa walimu, na wale ambao walikuwa na matatizo wakaacha matatizo yao wakaungana na sisi, na tunatumaini inshallah mtakuwa mfano mwema na mtakuwa watu wa kuigwa katika jamii. Pili, tunashukuru taasisi ya IDF kwa utaratibu mliotuwekea sisi kama watumishi katika umma huu wa Uislamu. Wallahi imetokea utaratibu mzuri kiasi kwamba tuna practice yale ambayo anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu ya kila siku kwa utaratibu mlioweka, na kuwepo kwenu imekuwa msaada mkubwa katika jamii ya Waislamu, hususan pale sehemu ambapo Waislamu walikuwa ni sehemu muhimu sana na ilikosa msimamizi, na watu walikuwa na hamu ya kuanzisha vituo vya elimu, lakini walikuwa hawana utaalamu wa kuendesha. Kwa utaalamu wenu tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awazidishie. Kwa kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuombe mwalimu wetu Sheikh Isa Lamudi uje utufanyie dua ya kufunga. Falyatafadhal mashkura majura mwanachuoni. Nafasi yako.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على حبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Shukran. Baada ya dua hiyo ya kufunga, tuombe nidhamu iwepo, tuwe watulivu. Tuombe sasa meza kuu kwa heshima na taadhima, tuwe na subra. Tutapeana utaratibu namna ambavyo tunavyotoka hapa ukumbini. Kwa hiyo tuombe meza kuu sasa, Mwalimu Bwero tuongoze pamoja na wageni wetu maalum kina Sheikh Uthmani hapo, pia mfuatane na meza kuu na bodi ya wadhamini wote hapo mlipo, mfuatane na meza kuu kwa ajili ya kuelekea kwenye ukaguzi wa mazingira yetu ya pamoja. Tuombe tuwe na subira na tutapeana utaratibu tunavyokwenda inshallah.
Tabasamu, tabasamu